Wanajeshi hawa labda wakawa wanaongeza nguvu labda katika yale majumba ambayo ni ya kitaifa pia vile vile, na ambapo shughuli kidogo Jumanne zilitatizika. Kifikra zangu, labda pengine bunge, labda pengine City Hall, labda wengine baadaye tuwaone wamefikishwa katika ikulu ya Nairobi. Ni fikra nilizonazo, lakini ukweli tutaupata baadaye kwa kile ambacho kinaendelea. Ukiangalia ni wanajeshi wa kutosha, hivyo basi inamaanisha ni vikosi mbalimbali vimekuja pamoja vya wanajeshi kuhakikisha kwamba wanatekeleza kile ambacho wamepewa amri ya kutekeleza. Magari ndio wao wakiwa wanaabiri malori waondoke katika uga wa Nyayo. Wanaelekea wapi? Ni jambo la muda, maanake wanahabari wetu wako nao na tutakuwa tunakufahamisha mahali ambapo wanaelekea na wanaenda kufanya kitu gani kwa sasa. Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika uwanja wa michezo wa Nyayo ambapo wanajeshi wanaabiri malori. Kuna hatihati za kwamba vipi, mbona wako hapa, mbona onekane barabara wakati mahakama ilisema hii ilisema, lakini tusiandike na mate wakati wino utaupata baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hiyo tutulie, na wanahabari wetu wako maeneo yale, watakuwa wanatembea nao, alafu tujue kile ambacho kinaendelea. Najua pia.